Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa, wapenzi wa Mungu. Nakaribisha tena katika kujifunza maneno mawili matatu ya Mungu, na maanisha maneno ya Biblia. Jinsi yanavyotufundisha kumnyenyekea Mungu na kufata au kumwomba Mungu zaidi aweze kutufunulia macho ya kuona na kutambua yale tunayohitaji, tunayoyatafuta. Leo nataka kufundisha neno kusamehe. Watu wengi tumekuwa tunaenda kwa Mungu, tunapiga goti, tunanyenyekea kabisa, tunaambia Mungu tusamehe sana. Na ni sala ambayo pia Bwana alitufundisha tusamehe, yani Mungu atusamehe kama sisi tunavyowasamehe wale waliotukosea. Hii sala zingatia. Kuna wakati nilisema kwamba ile sala ya Bwana imebeba maana kubwa sana. Sasa nikiwemo na hii kusamehe. Hii unapoenda mbele za Mungu na kusema nisamehe kama vile unavyowasamehe wale waliotukosea, jiulize katika kichwa chako, ni kweli unawasamehe watu ambao waliokukosea ili kumwomba Mungu msamaha? Kwa sababu unapomwomba Mungu msamaha ili akusamehe, ni lazima na wewe uwe umewasamehe wale ambao wamekukwaza au umewakwaza kwa namna moja ama nyingine, mkaombana msamaha. Mkiyamaliza yale, ukaenda kuomba msamaha mbele za Mungu, basi msamaha wako ni rahisi kukubalika kuliko ukijenga chuki na watu wengine. Pia chuki inakuletea wewe stress. Kuto kumsamehe mtu inakuletea wewe pia msongo wa mawazo, kwa sababu unaenda kumwomba Mungu toba wakati moyo wako bado unakuwa una wasiwasi ya kuto kumsamehe yule aliyekukosea. Yaani umejenga kiburi cha kuto kumsamehe aliyekukosea, zaidi unaenda kumwomba Mungu akusamehe. Huo ni ubinafsi, Mungu hawezi kuupenda. Hebu tusome kwanza hii Mathayo kwanza 6 mstari wake wa 9 mpaka wa kuendelea pale 13, tuangalie hii sala ya Bwana inatuambiaje, afu tuone lengo letu hasa ni lipi hapa. Mathayo 6 mstari wake wa 9 mpaka 13 nasema, basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi tunavyowasamee wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Sasa lengo hapa ni hii hapa. Lengo ni hili, utusamee deni zetu kama sisi tunavyowasamee wadeni wetu. Utusamee makosa yetu kama sisi tunavyowasamee waliotukosea. Kwa hiyo deni hapa limetumia ni neno kama makosa hapa lipotumika. Sasa kama kweli unaenda mbele za Mungu unasema utusamee kosa zetu kama sisi vile tunavyowasamee waliotukosea. Je, wewe unafanya hivyo? Kama ufanye hivyo, ndugu yangu, utakuwa umejisumbua, yaani utakuwa umefanya kazi ya bure kabisa. Msamaha wako ni ngumu sana kukubalika. Unapokwenda kujitakasa mbele za Mungu, basi jua na wewe umewatakasa wale waliokukosea. Amen. Hebu tusome andiko lingine ambalo litatusaidia zaidi. Maana neno msamaha ni sharti, ni lazima usamehe ili na wewe usamewe. Hili ni sharti. Hebu tujaribu kusoma Marko 11 mstari wake wa 25 mpaka 26 pale, tuangalie anatuambia. Marko 11 mstari wake wa 25 mpaka 26. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe nanyi makosa yenu. Lakini kama nyinyi hamtasamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe nyinyi makosa yenu. Ndio hilo tunapozungumzia.
Unapokwenda kuomba msamaha mbele za Mungu, hakikisha umesamehe huko umepokoseana na wengine. Ukisamehe huko then ukaenda kuomba msamaha mbele za Mungu, 100 Mungu atakuwa amekusamehe na wewe yale ambayo unamuomba akusamehe. Kwa kusema hayo, ndugu zangu, naomba tubarikiwe na hili neno na iwe baraka, na Mungu wa mbinguni aweze kutubariki zaidi, atie neema na vibali vyetu viinuke ili tuweze kumjua yeye Mungu. Niseme kwa elimu, tukutane kipindi kijacho. Bye bye.